Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine nimekusogezea taarifa ya kifo. Ni taarifa ya kifo cha mzee wetu Mzee Mohamed Funga Funga almaarufu kwa jina la Mzee Jengua, ambaye amefariki asubuhi ya leo huko Mkuranga mkoani Pwani, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze. Ndio taarifa ambayo imetufikia, tukaona si mbaya tuweze kukujuza, kwani tumepatwa na msiba mkubwa kabisa katika tasnia ya filamu, kwani ni miongoni mwa waigizaji nguli ambao walikuwa wakifanya vizuri kabisa katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo mzee wetu Mzee Jengua, Mwenyezi Mungu amemchukua asubuhi ya leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, lakini mzee wetu ameondoka kiukweli. Kwa hiyo ni kuendelea tu kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na taarifa ya awali inasema kwamba Mzee Jengua alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze, kwa hiyo alikuwa ameparalyze mwili wake. Kwa hiyo siku ya leo Mwenyezi Mungu amemchukua na bado hatujafahamishwa kwamba mazishi yatakuwa ni lini, lakini kama ambavyo unafahamu mzee huyu ni Muislamu, kwa hiyo inaweza katokea leo leo wakamstiri katika makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuendelee tu kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha mahali pema peponi. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwa ukaribu kabisa filamu za Kitanzania, nadhani Mzee Jengua atakuwa si mgeni kwako katika macho yako kama umekuwa ukizitazama mara kwa mara. Ni miongoni mwa wakongwe wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania toka kipindi kile cha magrupu yale, sijui Kaole, Tunda Sana Group, yalianzia kwenye group la Kaole kule ameigiza kipindi bado marehemu Steven Kanumba wako wadogo kabisa, kina Ray, wao ndo wamewalea vijana hawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ilikuwa ni hazina kubwa sana katika filamu, kwa sababu ni wale wakongwe ambao uigizaji wake ulikuwa ni mzuri sana. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa filamu, Mzee Jengua alikuwa na filamu zake nyingi anaigiza kama mchawi. Nadhani utakuwa umemuona hilo. Alikuwa ni mtu fulani ambaye anaigiza kama mchawi, yani akiigiza kama mchawi unamkubali. Miongoni mwa, kama umetazama tamthilia ya Kitale ilikuwa ikiitwa Maneno ya Kuambiwa, mle ndani pia alicheza na ameicheza vizuri kabisa kwa ustadi mkubwa, na alicheza pia kama mchawi mle ndani. Alikuwa akiitwa Mzee Sanadi. Kama ulifuatilia tamthilia ya Kitale ilikuwa ikiitwa Maneno ya Kuambiwa. Kwa hiyo ni mzee wetu ameondoka siku ya leo, lakini uigizaji wake ameacha alama na alikuwa ni miongoni mwa waigizaji wazuri wazuri kabisa, kwa sababu kwa akiigiza kama mchawi ukiangalia unaogopa kabisa. Na nakumbuka tuliwahi kufanya naye interview akasema hata hujui uchawi unafananaje, sema tu ndo vile ni kasti ambazo zilikuwa zikimpenda sana na alikuwa akizitendea haki, ndio maana akawaga anaigiza kama mchawi. Lakini pia amewahi kupata masahibu mbalimbali, watu wanampiga wanamkimbia wakijua ni mchawi kweli, kumbe sio mchawi. Siku ya leo Mwenyezi Mungu amemuita na hatuna budi kumwombea tu dua apumzike mahali pema peponi. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenzetu ametangulia, sisi tupo nyuma yake. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tuliona tuweze kukupatia kwamba Hamed Fungafunga almaarufu kwa jina la Jengua amefariki dunia alfajiri ya leo huko Mkuranga mkoani Pwani. Tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa za mazishi, lakini pia taarifa zingine kuhusiana na msiba wake tutakuwa kwanza kukujuza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.